Kwa niaba ya wazee na wananchi wa Machame, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kazi kubwa uliofanya katika jimbo letu la Hai. Mheshimiwa Mbunge, sisi wazee tuna uzoefu mkubwa na wabunge waliopita. Umejenga legacy ambayo hailinganishwi na mbunge yeyote. Mimi binafsi 150% tuna imani na wewe, kwa sababu yale ambayo yalikuwa yanatuumiza, ambayo tulikuwa tunafikiri hujui, hakika unajua kuliko sisi. Mheshimiwa Mbunge, haya mashamba yetu yanayosimamiwa na vyama vya ushirika ni hazina kubwa kwa sisi watu wa Machame, kwa sababu Machame kwa sasa hivi kuna umaskini mkubwa wa ardhi. Tegemeo pekee lilikuwa ni haya mashamba. Wale wazungu tuliowanyang'anya eti tunawarudishia tena, alafu tunalalamika ardhi. Mheshimiwa Mbunge, wewe unafahamu na wengi wenu mnafahamu, tukilima chakula pale, ile trickle down effect, kile tunachopata pale kinaendeleza maendeleo makubwa hapa. Lakini unapompa mzungu anakupa dola 80 kwa mwaka. Hivi tunatumia akili kufikiri vichwa vyetu au miguu yetu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nilifurahi sana, nilisimama kupigia makofi, nilichanganyikiwa jinsi unavyoelewa haya mashamba yalivyo na umuhimu kwa Wamachame. Kwa niaba ya wazee wa Machame na sisi wakazi wa Machame kusema jambo moja tu, Judica Munisi tano tena, makofi. Saashisha Mafuwe tano tena. Samia Suluhu Hassan akiwaongoza.
Mbunge wangu, hilo neno nalosema utabarikiwa na zaidi ya kubarikiwa. Msemeni wote amina. Mimi sitaacha kukushukuru na ushukuriwe, na tunakuambia sasa neno moja ni hili nalokuambia, fomu zitakapokuja nenda kachukue. Sisi tuko nyumba yako, wala usihofu.
Mimi nawaambia wazee wangu, hii ardhi ni utajiri. Viongozi wa ushirika mnielewe, ni utajiri. Leo mnakuja kuwa uchumi wa Hai, hamuelewi namna uchumi unavyoenda hapa. Sasa hiyo hasara ya nani? Nilisema bungeni, nikasema haya mashamba tukiyatumia sisi yana faida. Tunalima, tunapata chakula cha ng'ombe, tunapata mahindi, tunapata alizeti, tunapata maharage, tunapata chakula cha ng'ombe. Lakini leo mbele nduka rundaka zile, hawezi kuwa mjinga, hawezi kuwa mbea, hawezi kuwa mshirikina, na dhambi zinapungua kwa sababu anafanya kazi. Leo mnampa hiyo nusu eka yenye faida zote, unampa mzungu, anawalipa dola 80. Alafu zinapigwa hapo, sakosi zinapigwa, zikishuka huku ukarabati wa choo kwisha. Mahindi, maharage, chakula cha ng'ombe, alizeti, kuondoa ujinga kichwani, maana watu wanafanya kazi, mnabadilishana kwa ukarabati wa choo. Njoo sasa kwenye hela, nilikuwa natolea Silver Day. Ila Silver Day na wenyewe viongozi mko hapa, mnajua mnacholipwa. Alafu mnamkodisha. Yaani nimewaambia pale anapoishi James ni eneo la kitalii. Ukishuka Platinum, huyu bwana anaelewa. Chumba dola 200 kwa siku, usingizi mmoja dola 200. Sisi tunakodisha shamba eka moja dola 85 kwa mwaka. Hivi mnanielewa? Lakini na nikiwaambia mnasema Saashisha hapendi ushirika. Haya, lakini Anayechagua viongozi wa ushirika ni nyinyi wenyewe, ni sisi sisi. Wanaosainiwa mikataba ya ovyo ni sisi sisi. Lakini nimewaambia hautasainiwa mkataba mpya, hata ule wa pale mtaenda mtarudi tu, mbango za shanza nyinkere hampiti, mnajisumbua bure. Bora mje mezani tushauriane, si ndio? Na nimekuwa nikisema viongozi wa ushirika, hebu angalia ile view ya kutoka njia panda kuja huko juu. Mkithaminisha ile ardhi, mkafanya valuation report, mkaipa thamani kwamba ardhi yetu ina thamani ya bilioni 20. Tunaleta mwekezaji aje na bilioni 20 za kwake, tunaenda nusu kwa nusu. Sisi tuna bilioni 20 ya ardhi na yeye ana bilioni 20 ya uwekezaji. Tunasema tunakupa eka moja tu, jenga gorofa hapa. Tukutane mwisho wa mwezi kwenye turnover ya makusanyo. Hatujapata hela hapo. Na pesa nyingine tunaokodisha tunaenda kununua mashamba huko. Kwa hiyo ninaenda kutengeneza mkakati wa kuyarudisha kwa staili yake. Kwa sababu hivi haya mashamba jamani, hata ukipewa wewe hivi tu, ukikata ile miti tu, si unalipa hii kodi? Miti tu. Halafu mnampa mzungu anakuja kuwapangisha nyinyi. Yaani mtu anatoka Ulaya kuja kulima Fimalindi. Mimi niwaombe sana wale viongozi mlioko huko, tusaidieni.